Kitu ya kwanza, the debt situation in Kenya, I'll continue talking about it because it is a catastrophe. Now we are borrowing Kenya shillings 1 trillion every year. That is the amount of money President Kibaki borrowed in 10 years. Hiyo miaka ya President Kibaki ndio tuliona free basic education, tukaona mabarabara kama Thika Road na watu wakapata stima. Kama unakopa pesa ile President Kibaki alikopa in 10 years na wewe unakopa in 1 year, then patia Wakenya maendeleo ile President Kibaki alileta in 10 years, upatie Wakenya kila mwaka. Na kwa hiyo mambo ya deni, I want leaders to become serious. When we talk about our country, tunaongea kwa sababu ni ukweli. Hii maneno ya appetite na tamaa ya mkopo tupeleke chini. Now we have seen even beyond the borrowing that is going over the roof. Now the government of Kenya is now illegally borrowing other monies and not including those monies in the books of government. There is something they are doing. Kama ya kwanza, kuna pesa inatolewa inaitwa ya sports fund. Sasa hii serikali wanataka pesa ya sports fund ile ingetolewa miaka kama 7 inakuja, wameenda benki wanakopa hiyo pesa ati wajenge stadiums ndio pia wao wapate kitu hapo. Pesa ya sports fund, mambo ya sports itakuwa Kenya hata miaka 10 inakuja. Kwa nini unakopa hiyo pesa saa hii ati wewe uonyeshane unafanya maendeleo na unabebesha nchi ya Kenya mzigo kubwa? Mambo ya barabara, wanafanya kitu inaitwa securitization. Wanachukua pesa ile tunatoa kodi ya fuel levy, wanaenda benki, wanakopa pesa with that money as security, and they are not including those funds in the book of debts in Kenya. What these people are doing is illegal, and it is a scandal that will catch up with them very, very soon. The people in the National Treasury ambao mnakopa pesa ya umma na hamuweki katika vitabu za serikali, you will be personally liable to the people of Kenya for putting our country into this kind of mess. Because what you are doing is illegal. It is a scandal that you are making now. Wanakopa pesa ile tunachukua kodi, wameenda kwa mabenki, pesa ile tungetoa miaka 7 wapewe saa hii. Mnashika hiyo maneno? Jambo lingine, let us stop playing around with the pensions of the Kenyan workers. Now that we are nearing an electioneering period and the government has not done enough, sasa vile wanafanya, na munisikiza vizuri, na mimi naongea mambo kama nayaelewa kabisa. They now want to force hazina ya NSSF watoe pesa ya wafanyikazi wajenge barabara, ati hiyo pesa waweke toll stations, ati watarudishia hapo. That is what they are doing. Now, this is the unfortunate bit. The only road we have in Kenya that is a toll road ni ile barabara ya expressway. In the year 2024, it made a loss. Now, you want NSSF, pesa ya wafanyikazi, iwekwa katika mradi ambayo kama moja ile tuko nayo Kenya inatengeneza hasara. Hata kama mumekopa na pesa hatuoni, wachaneni na pesa ya wafanyikazi wa Kenya tafadhali. Na ya mwisho, na nilisema jana, there is something called housing levy. Housing levy, and every Kenyan knows it was initially an investment. Ulikuwa unakatwa hiyo pesa uwekewe isaidie kujenga nyumba, lakini utarudishiwa. Si mulisikia hiyo? That was the initial proposal. Watu wa serikali wakaongea wenyewe, including the president in an interview said it himself. It was supposed to be an investment. Unatoa pesa isaidie manyumba, alafu utaregeshewa na interest. Hapa katikati ikabadilishwa ikakuwa kodi, ati ukikatwa hairudi. Now, hebu sikizeni hapa wadosi wangu. Now last year 2024, hata vile tunaonyeshwa mapicha mingi ya hizo nyumba, Government yenyewe ilitoa data in the Kenya National Bureau of Statistics, wakaonyesha ya kwamba hii sekta ya construction, ya ujenzi, last year uchumi wa Kenya ukienda juu kidogo, construction sector ilienda chini by 2%. Consumption of cement went down by 7.94%. Consumption of construction sector ilienda chini. As mwanauchumi wote akitafsiri hiyo, inaonyesha the money being deducted from Kenyans in the name of housing levy is much more effective when it is left in the pockets of Kenyans. Hiyo pesa ya housing levy inasaidia uchumi wetu ukiachia Mkenya pesa yake ajijengee nyumba yake. Hivyo ndivyo hiyo inaonyesha. So mimi ningeuliza, nimeona wanasema wanataka kureform hiyo housing levy. Ile reform wana Kenya wanataka kwa housing levy is that from the next financial year, hii inaanza Julai, muache kukata wa Kenya housing levy. Hiyo ndio reform wa Kenya wanataka. Na kama wale kaka zetu, dada zetu wanahitaji kujengewa nyumba ya social housing, a responsible government inaweka pesa katika bajeti ya kusaidia wadada zetu na kaka zetu, lakini inaonyesha hii kazi ya housing levy haifanyi kazi. Haha he mundu mwakire nyumba ni housing levy, na he mundu urenda gwakirwo riu ri urakirengwo, mwarimu ararengwo mbeca ciake na nyumba. Nĩ mwanyita ũhoro ũcio? Na ya mwisho, I said it, lakini nirudie na hii lugha. The lives of Kenyans is sacrosanct. And as a leader, either elected or appointed in any position of government, it is the right of Kenyans to give their voice about the conduct of your office. They may criticize you because you are in a public office. It is despicable ya kwamba Mkenya anatoa malalamishi ati kurudisha mkono serikali inaondoa maisha ya huyo Mkenya. It is diabolical. It is very wrong. Na tunasema hawa watu wote, watu ambao wako kwa positions ya uongozi, we must respect the lives of Kenyans. Na hii mambo ya kutisha Wakenya lazima ikome. It has to come to an end. If you feel the heat is too much when you are in a government office, you don't want to be criticized. You don't want Kenyans to give your opinions about your conduct. Safari ni moja tu. Sio Mkenya atanyamaza, ni wewe utaondoka kwa hiyo kiti. And not let no one think, wacha mtu yeyote asifikirie ati vile walikuja wanatishatisha watu kwa viti, wanaweza tisha sisi. No one, mtu asijidanganye hata siku moja. Tumeona mengi. Tutaongea mambo ya nchi na lazima tutetee wa Kenya, na hiyo sio tafadhali. Kana mutinona undu ucio urari undu wa kieha muno, ati mundu kwandika kaundu ng'enda-ini ni undu wina thoni na ni undu wina kieha kinene muno. Na ngwiciria maundu macio nimo tondũ nĩ ngoretwo gũkũ ngĩmũthima, ndĩrona mũrĩ andũ arakaru. Ĩ? Atĩ?